Mazungumzo baina ya tume ya kutathmini mishahara na marupurupu yani SRC na wawakilishi wa bunge ama bunge la kaunti kugonga mwamba. Sasa wawakilishi hao wamekuja na pendekezo jipya ambalo spika wa bunge atakana kulipwa zaidi ya shilingi 900,000 huku mwakilishi wa kaunti akilipwa zaidi ya shilingi 500,000. Mtazamaji, mwanahabari Hussein Mohamed anatathmini swala zima ambalo limetatiza shughuli katika kaunti tofauti kote nchini.
To 262,500 on the minimum and 350,000 on the maximum.
Just as the previous evaluation purportedly done by SRC was a sham, we would also want to treat this one as a sham.
Ni semi ambazo zinadhihirisha mvutano ambao unazidi kukithiri baina ya pande mbili husika kuhusiana na mabadiliko ya mishahara marupurupu ya wawakilishi wa kaunti, na huku mzigo wote ukiangukia Wakenya, baraza la kaunti limetoa pendekezo jipya. Pendekezo ambalo iwapo litapita, mwanachama wa juu katika kaunti atalipwa takriban milioni 1. Pendekezo hilo ni tofauti na lile la tume ya kuratibu mishahara SRC, huku spika wa kaunti akipokea zaidi ya 500,000 katika mishahara na jumla ya 900,000 pamoja na marupurupu, tofauti na SRC waliopendekeza jumla ya 400,000 pamoja na marupurupu. Hali sawia inadhihirika katika wawakilishi wa kaunti ambao wanapendekeza mishahara wa zaidi ya 200,000 tofauti na 70,000 iliyowekwa na SRC na kupata jumla ya zaidi ya 500,000 tofauti ya shilingi 300,000 na ile ya SRC.
Senior remnants of confusion. That is SRC. Because sikiza kimataifa na these are ILO convention, moja yao ni 144. Huwezi kufanya mabadiliko yoyote without prior consultation kwa mambo yanayohusu terms and conditions of service.
Iwapo mapendekezo haya yatapita, wawakilishi wa kaunti watapata viwango vya mishahara vitavyokaribiana na magavana na maseneta. Walakini suala kuu ni je, pesa hizi zitatoka wapi? Huku mshahara wa mwaka katika pendekezo la SRC ikiwa ni bilioni 2.1 na ule wa wawakilishi wa kaunti ikiwa ni bilioni 5.7.
We moved from a budget of 600 billion to 1.6 trillion. This is not a joke. Can we be able to make more? Can this country be able to spur economic growth?
Tangu mwezi wa Septemba, wawakilishi wa kaunti wamekuwa katika mgomo, huku midahalo kati yao na ile ya tume ya kuratibu mishahara SRC ikigonga mwamba. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.